Kwa sababu tuna gavana wetu hapa na tunataka wewe pia wakati unaporudi huko kukutana na rais, kuna mambo yanatusonga hapa ambayo tunataka kumuona George Natembeya amekalia kiti ama namna gani? Wewe Peter Kenneth, usitoke hapa kama hatujakuambia yale tuko nayo, kwa sababu tuna mambo mengi ambayo tunataka kusema Kikuyu, si ndio? Si nimwambie kwa Kikuyu kidogo? Peter Kenneth, kwĩ hĩndĩ ya itherũ na kahĩndĩ merũka. Gũkũ nĩ tũramwenda tondũ kwĩna maũndũ mena Rigathĩ matarĩ mega. Mũke gũkũ nĩgetha tũmwĩre ũrĩa kũhiana gũkũ, mũtige gũtinda mũikara na kũu ũguo tondũ twĩna maũndũ maingĩ mũno tũrenda kũmwĩra. Si Mungu awabariki. Na nawaomba wakazi wa Trans Nzoia, Natembeya ametumpa bado msichana wetu kule mlimani, si tumshike mkono? We bwana Natembeya, panga serikali mapema.
Asante. Aya, asante sana. Wa mwisho kuongea, alafu nipatie program Mheshimiwa Junet. Ni Albert Guma ataongea kwa niaba ya wakulima. Karibu Albert.
His Excellency Raila Amolo Odinga, Minister for Defense, Mr. Eugene Wamalwa, all protocols observed. Habari ya wakulima, nyinyi wazima? Your Excellency, nina maneno mawili juu ya wakulima. Neno la kwanza, kuna hizi loans za AFC na loans za SFT. Wakulima wengi wanapoteza mashamba kwa sababu ya hizo loans, na sio shauri yao, ni kwa sababu bei ya mahindi kuwa duni kila mwaka. Wanachukua loan kama mahindi, wanajua watauza mahindi shilingi 3,000, lakini mwishowe wanauza shilingi 1,000. Sasa loan inashinda hao kulipa, na hawa FC wanachukua mashamba. Ningeomba Your Excellency uingilie hii maneno, hata kama ni waiver ya hiyo AFC na SFT, tafadhali utusaidie. Neno la pili, najua serikali imepeana fertilizer kwa bei nafuu. Problem ile tuko nayo hapa, fertilizer yenyewe haifiki Kitale, na ile inafika Kitale, kuna brokers wameshikana na huyu branch manager wa National Cereals Board, anauzia hao shilingi 3,000 na wanakuja hapo nje tu ya mlango wanauza shilingi 4,500. Tafadhali kumaliza hiyo ni kuhakikisha ya kwamba fertilizer inakuja saa ile inatakikana na inakuja kwa wingi. Tungeomba uambie Minister Munya atusaidie pale. Asanteni sana na Mungu awabariki.
Asante sana Albert. Najua kuna wasemaji wengi sana wangependa kuongea, mapastors, watu wa jua kali, lakini ratiba ya mbele pia ni refu na mnajua hali ya weather sio mzuri. So ningependa kufunga hii awamu ya kwanza ya hii program na nimkabidhi Mheshimiwa Mohamed Junet Mohamed. Caleb. Mheshimiwa Caleb, kuja uendeshe ile ingine ya kuita wanasiasa. Karibu.
Haya, nikisema Azimio, mnasema inawezekana. Azimio. Hamujaona baba hapa? Sema inawezekana. Azimio. Okay. Haya, wangapi wamefurahia kuona Baba the fifth, Baba the fifth, rais wa tano wa Jamhuri ya Kenya leo amewasili Trans Nzoia? Mna furaha? Mna furaha? Baba, karibu sana Trans Nzoia. Tunakupenda. Wakati ulikuwa na wale madugu zetu wawili Wetangula na Mudavadi, walikuleta Trans Nzoia mara moja tu kwa stadium. Lakini baba, raundi hii tangu handshake umekuja Trans Nzoia, hii ni mara ya tatu. We are a privilege and we are happy. Wale wengine wawili walikuwa wanakuficha ficha, leo sasa unaonana na watu wa Trans Nzoia mundu kumundu. Mmefurahi kuona baba? Na kama ile wakati baba ulikuja hapa safari moja kwa miaka 5 na tukakupea 60% of the votes. Raundi hii umekuja mara tatu, baba, unazoa Trans Nzoia mzima, we can assure you. We want to make Trans Nzoia County Azimio County number 1.